Naitwa Selemani Abdalla alimaarufu Ndonya.
Ndonya bwana, mmeshinda 1-0, lakini inaonekana kama hamna furaha hivi.
Hatuna furaha kwa sababu tumezoea kushinda goli 5, 6, 7 kuendelea mbele. Ikionekana goli moja sisi wana Simba hatuwezi tukafurahi. Na mpira kama na Simba hatuwezi tukafurahi kwa sababu tumezoea Simba unampelekea pumzi ya moto mpinzani mpaka naomba po. Leo inaonekana Simba inacheza mpaka mpinzani anapata nafasi ya kuposesi mpira. Why? Wana Simba lazima tukasirike. Hatujazoea mpira kama ule. Tumezoea mpira biliani, mpira kachumbari na miba mpaka mpinzani aseme basi inatosha. Leo inakuwaje mpinzani anapata nafasi ya nafasi? We, sio Simba ile. Tena naambia viongozi, hatutaki mpira kama lile. Waambie wachezaji, mpelekee pumzi ya moto mpinzani mpaka aseme nisamee mimi.
Sasa mechi mbili zinazofuata ni dhidi ya timu ya Algeria, Constantine na ile Sfaxien ya Tunisia. Unaona nafasi yenu?
Nimekuambia hili ni funzo kwetu sisi. Mpira wa leo haukuwa ni mzuri, ila tunashukuru tumeshinda. Message kwa viongozi, wakae na wachezaji, wakipata goli moja, na hisi tunaiona sio kwenye klabu bingwa au shirikisho, hata hadi maligi ya kawaida haya, wakipata goli moja wachezaji wanalizika. Yaani kama vile wacheza na watu ambao wanakula mlenda, wajue na wale binadamu. Leo wengi tokea pale tatu akipata jamaa wale ikawa 1-1, wakarudi kwa defense, Mungu akawasaidia, gonga na toa, gonga na toa, mwisho wa siku 1-1, ingekuwaje? Sasa wachezaji wanatakiwa wajue kwamba hakuna mpinzani mnyonge. Hata kama ukiambiwa na waandishi wa habari huyo ni mnyonge, wasiwasikilize. Peleka pumzi ya moto, peleka pumzi ya moto.
Sawa.